Tunachokiangalia ni umuhimu wa walimu kuwa na wito kabla ya kuamua kwenda kusomea. Kwa sababu gani? Ili kuwa na watoto wenye maadili, hilo la kwanza, lakini pia tuwe na kizazi ambacho salama. Hilo ndo kubwa ambalo tunakwenda kuzungumza kwenye Ongeza Bando, na tumemuita kipenzi chake na Dorothy Gwajima. Mwalimu Wema ambaye na yeye ni mwalimu wa maadili. Leo tulizungumze hili, ni mwalimu ambaye kwa kweli anaonekana anaipenda sana kazi yake na
Na uwakumbushe
Sana.
anaifanya kwa moyo.
watu vizuri, maana watu wanaweza kusema Mwalimu Wema ni yupi?
Yeah, Mwema ni wa wapi?
Mwalimu huyu kipenzi wa Gwajima ni yupi?
Yeah.
Kwa wale ambao huwa wanaitembelea page ya Mheshimiwa Waziri
Yeah. Yeah, yeah.
Dorothy Gwajima, alishare video ambayo Mwalimu Wema alionekana anawafundisha wanafunzi. Kwenye Red Flag Asha alitoa mambo manne usiyoyajua kuhusu mtoto wako na namna ambavyo unaweza ukafanya sasa ili uende sawa. Tunasema hakuna fundi wa malezi, lakini kuna namna ambayo ukifanya pia jitihada, pia Mwenyezi Mungu naye anakusaidia kukunyoshia huyo kiumbe. Kwa hiyo Mwalimu Wema yeye ametumia nafasi ya ualimu wake, lakini ametumia mbinu ya kumwelekeza mtoto namna ya kujilinda, kwa sababu sasa hivi vitendo vya udhalilishaji, unyanyasaji wa kijinsia na kihisia vimekuwa ni vingi, na tunasikia matendo mengi watoto wakifanyiwa vitendo vya ubakaji pamoja na kulawitiwa. Kwa hiyo alikuwa kuna wimbo alikuwa anaimba, alafu watoto wanaitikia. Kwa kuwa tuko naye hapa msikilizaji, utasikia vile namna ambavyo alikuwa anawafundisha wale watoto jinsi ya kuimba ule wimbo na kuitikia, na kwa nini alifikiria kuja na njia ile. Yeye atatupa majibu kwa usahihi zaidi.
Tutaimba naye leo, atatuimbisha na sisi tutaitikia. Tutakaporudi moja kwa moja. Wema, karibu, jisikie vizuri tafadhali.
Asante sana Madam Rita.
Wow.
Asanteni watangazaji wote wa East Africa Radio, Madam Yusta na Madam Asha.
Asha.
Natumia Madam manake ndo napenda sana
Na sisi tuko na
Ndio napenda hiyo.
kazi.
Na sisi kwa hiyo na sisi tuseme Madam
Madamu Wema, shule shule.
Madam Wema.
Wema.
Yani umenikumbusha mbali.
Kishule shule watoto wakuita madam.
Good morning madam.
Wow. Madam. Na unafundisha somo gani?
Nafundisha masomo ya lugha Kiswahili na
Na
Wow.
Kizungu.
Kiingereza.
Ndio maana basi.
Wacha. Nyie hatari.
Ndio maana.
Hebu tuambie ulivyojiona kwenye page ya Mheshimiwa Waziri.
Kwanza nilijisikia furaha sana. Maana mimi ule wimbo nilikuwa tu nimejitungia kwamba yani niwafundishe wanafunzi wangu shuleni. Nikaposti kwenye status yangu. Sikuwa na lengo kwamba itafika mbali kiasi hicho. Niliweka tu status, watu wakaja wakaichukua ile video kwenye status, wakaposti TikTok. Mheshimiwa Waziri akaiona kule TikTok, akaulizia huyu mwalimu ni wa wapi? Akaandika na namba zake pale kwenye peji yake kwamba akachukua ile video akaposti kwenye peji yake. Kisha akaandika kwamba huyu mwalimu naomba anitafute. Basi watu wakanipigia simu hapo nikisikuwa online. Ingia online, mheshimiwa amekuposti huko. Kuingia online kweli au muda nilikuwa tu niko nyumbani.
We, ulikuwa uko darasani nini? Okay.
Kuingia online hivi nakuta kweli kaniposti na namba pale kaiandika pale. Basi nikachukua ile namba nikampigia mheshimiwa Mama Dorothy Gwajima, akaniambia ipo siku nitakuja shuleni kwako. Kwa hiyo siwezi jua, labda tukifungua shule, maana sasa hivi tuko likizo, kwa hiyo tukifungua
Oh, jamani.
Alikupigia kipindi cha likizo.
tukiwa kipindi cha likizo. Kwa hiyo labda siwezi kujua, labda nikifungua shule wiki ijayo anaweza akawa amekuja akaja na shuleni kwangu.
Anaweza mkao. Umesema wimbo ulijitungia kwa ajili ya kuwafundisha wanafunzi wako. Nini msukumo wa kutunga ile nyimbo kabla tujarudi katika mada yetu ya msingi?
Msukumo mkubwa, nimeona vitendo vya kikatili sasa hivi shuleni ni vikubwa sana. Yaani sisi tunaokaa na watoto muda mwingi tunaona. Yaani mtu anakuja kukuambia mwalimu kuna 1 2 3 nyumbani nakaa labda na uncle ananisumbua. Sasa anasumbua vile, lakini unajaribu kumwambia mzazi wake, "Hebu njoo shuleni tuongee." Yule mzazi hana hata muda. Yuko busy, akwambia mimi niko busy. Mara leo sisi tuna mnada sijui wapi, mnada wapi. Yaani hana ule muda kwamba kuja shuleni kuja kuzungumza na mwalimu kwamba kuna 1 2 3. Kwa hiyo ukiangalia hata kwenye peji yangu kuna nyimbo nyingi sana ambazo nimetungia kwa watoto kwamba wazazi mpunguze ubize. Yaani mwasikilize watoto wenu, wana mambo mengi ni mazito sana.
Oh, yeah.
Sasa kama mwalimu sasa utatoa peke yangu.
Ni kweli.
Mtoto yule anakaa na wazazi. Kwa hiyo inabidi sasa mzazi yule aje shuleni tuzungumze.
Ndio.
Niwape kisa kimoja, kuna mtoto mmoja huyo.
Ndio.
Yeye alikopo yani hapendi walimu wa kiume. Yaani darasani akikaa mwalimu wa kiume anafundisha hesabu, hana muda naye. Yaani yuko na masomo mengine anafanya vizuri kabisa.
Katika shule ambayo unafundisha sasa.
Masomo mengine anafanya vizuri kabisa. Lakini somo la mwalimu yule wa kiume hana muda nalo.
Huyo mtoto wa kike au wa kiume?
Wa kike na ni mdogo tu. Nikamuuliza vipi, mbona wewe masomo mengine unafanya vizuri lakini hili unafeli sana? Akaniambia mwalimu, mimi siwapendi wanaume.
Alikuwa darasa la, ni mwanafunzi wa darasa la ngapi?
Darasa la tatu, imagine mwanafunzi wa darasa la tatu akamwambia sipendi wanaume. Sasa hii michezo hii ameianza au ni nini?
Mhm.
Nikamwambia kwa nini sasa? Ikabidi niwe rafiki yake kwanza.
Sawa.
Yeah.
Yaani siku sasa unatakiwa kwanza ujenge urafiki kati ya mwanafunzi na wewe kwamba ujue kwamba chanzo ni nini.
Na mwalimu
Kwa hiyo nikamweka karibu kwanza, nikawa ile muda mapumziko namuita, tunakunywa chai pamoja. Kwa nini upendi wanaume? Akaniambia mimi tu sipendi wanaume. Hakuniambia siku hiyo hiyo kwamba kwa nini sipendi wanaume. Basi siku hiyo tumekaa naye akaniambia, mwalimu bwana, mimi sipendi wanaume kwa sababu baba yangu alimuua mamangu mbele yangu. Kwa
Excuse me.
Asante.
hiyo mimi siwapendi wanaume wote. Sasa nikasema huyu mtoto darasa la tatu hapendi wanaume na anakuwa huko anavyokuwa huko vyuo vikuu wapi atafundishwa na wanaume.
Yes.
Je, ule upendo atakuwa nao?
Ndio.
Atakuwa eneo la
Ata.
Feli pia.
kazi, maisha yenyewe pia anakutana na hivyo viumbe.
Kwa hiyo nikakaa sasa na maisha kwamba ndio wanaume anakutana nao darasani, kuna wanaume pia pale hivyo.
Ndio.
Sasa nikasema huyu mtoto namsaidiaje? Kwa yule ukaribu nikamwambia sio wanaume wote ni wabaya. Kwa hiyo nikaa nampa counseling kila siku, nakaa naye namuelesha kwamba sio wanaume wote ni wabaya. Sasa hivi anafanya vizuri. Kwa hiyo yani watu wanapitia changamoto kubwa sana, nyingi mno.
Wow.
Kwa hiyo bila kukaa nao karibu huwezi kujua, huwezi.
Sawa. Huwezi kujua. Sasa tukirudi.
Jina lako linaendana na matendo yako.
Yeah, tukirudi.
Kwake ni wito ualimu.
Yeah. Sasa turudi, maana kuna jina lako afu unaonekana una wito. Tukirudi kwenye mada yetu, umuhimu wa walimu kuwa wito kabla ya kwenda kusomea.
Kwanza walimu wengi
Kwanza kabla hujasema walimu wengi, wewe walimu umekuita, yani una wito?
mimi ni wito kwa sababu tangu niko mdogo yani nimeanza kufundisha watoto kanisani, Sunday school.
Ni wito eh?
Kwa hiyo nimekuwa, kwa hiyo walimu upo ndani ya damu yangu.
Wow.
Twende sasa ni damu ya walimu.
Kinichanja tu hapa ni mimi ni mwalimu.
Twende kwenye mada yetu.
Kwa hiyo kuna wengine wameenda tu kusomea kwamba ili apate ajira ya ualimu, lakini ule wito hawana.
Hana.
Ni mtu akiniambia unaenda shule, naambia siendi shule, naenda kazini. Mwalimu aendi shule, mwalimu anaenda kazini.
Asante. Yeah.
Na ukishajua kwamba unaenda kazini, basi kila siku utakuwa unabuni jambo kwamba wale watoto mimi naitaga ni wateja wangu. Wakiwa wale ndio mabosi wangu.
Yeah. Good.
Kwa hiyo wale wateja wangu nahakikisha kwamba leo kama mitandao inabuni vitu mbalimbali, vitu TV zinabuni vitu, kwani mimi mwalimu nisibuni vitu kwamba mteja wangu basi asichoke na bidhaa moja. Kwamba leo basi nikimpa ladha hii, kesho nitampa ladha nyingine.
Wow.
Kwa mfano, naingia darasani nafundisha A E I O U. Naweza nikaja na wimbo wangu. Kuna watoto watano wa shule, kuna watoto watano wa shule.
Shule.
Wa kwanza anaitwa A, wa pili anaitwa E, wa tatu anaitwa wa nne anaitwa, wa tano anaitwa.
A E O U.
Utasahau kesho.
Au saa
Kuna watoto watano wa shule.
Watano wa shule kuna
Wa kwanza anaitwa.
unarudia mara mbili.
A,
Sasa hapo si kwa sababu ya muda. Wa kwanza anaitwa, wa pili anaitwa, wa tatu anaitwa,
A E I
I, O, U.
wa nne anaitwa, wa tano anaitwa Usu.
Hapo utasahau sasa baadaye
Wow.
Hawezi sawa.
Hawezi kusahau.
kwa hiyo yule mtoto inakaa kichwani kwamba kwa njia za nyimbo inakaa kichwani, hawezi kusahau kwamba ajua nikija shuleni kuna watoto watano, wa
Yeah.
Watano.
kwanza anaitwa A E I O U. Hiyo imepita siku ya kwanza, siku ya pili na kitu kingine, nafunza kitu kingine, na kuja tena kitu kingine. Kwa hiyo yule mtoto hawezi kuchukia shule. Muda gani atachukia shule? Unajua sasa mwalimu kesho anakuja na bidhaa mpya.
Wimbo mpya.
Ndio.
Kesho anakuja na kitu kingine kipya. Na kuna muda mwingine kwenye vikao vya shule situmiage hata nguvu kuwaita wazazi. Wala watoto wadogo wale darasa la kwanza, darasa la pili, nafundisha tu nyimbo.
Wow.
Ukifika nyumbani ukiwa kuna mtu mama yako anapita mbele,
Hey.
Mwimbie.
mwimbie.
Ehe.
Kikao shuleni sijui na nini na nini. Ukiona tu babako anapita mbele, mwimbie.
Mwimbie.
Basi zile kelele za mzazi, kwani kuna nini kwa shuleni? Kuna kikao baba na mama. Basi ushangae kwenye kikao mtu anafanya nini?
Anakuja.
Anakuja tu mwenyewe kutokana na ule usumbufu wa mtoto nyumbani hapo anapomnandi, anapomwimbia zile nyimbo anakuja.
Anakuja ya.
Kwa hiyo walimu sio kutumia nguvu. Yaani walimu muda mwingine ni mbinu na njia tu.
Ndio.
Sasa umezungumzia wewe ambaye una huo wito.
Yeah.
Sasa turudi katika uhalisia na tutatamani tuyapate majibu kutoka kwako kwa sababu wewe ndio upo katika hilo eneo. Ukiangalia katika hizi 100%, je, asilimia ngapi ya walimu wana huo wito na asilimia ngapi wameenda shuleni? Nataka nitumie ule msamiati ambao wewe unakwenda kazini lakini kuna wengine
Wanaenda shule.
Naenda shuleni.
wanakwenda shule.
Basi hilo endelea kulimeng'enyua kidogo, tunarudi na maji.
Sasa hebu tusaidie.
Tuko na Madam Wema. Mzava.
So Mzava, Mzava.
Mzava.
Unajua kuna Mzava, kuna Nza, nza, nze, nzi.
Mzava.
So, yeah.
So Mzaa inakaa South Africa.
Yeah, yes, yeah. Tuko naye hapa na tunachokiangalia leo msikilizaji, umuhimu wa wito, walimu kuwa wito badala ya kusomea kwa ajili ya kupata kizazi, watoto wenye maadili, lakini sio tu maadili, lakini na usalama, usalama wa afya zao za akili, usalama wa afya zao ya miili. Yani sisi wenyewe ni mashahidi. Nakumbuka ile pilika pilika tuliifanya ya nani ambaye aliharibiwa, alipata tatizo la afya la akili.
Na walimu walikuwa wanamtongoza mwalimu na mmiliki wa shule anamtongoza mwanafunzi.
Yeah. Yes, walikuwa wanamtongoza. Kwa hiyo yani shule imekuwa kama vile sio sehemu salama.
Yule tulifanya naye alikuwa pia na mental, alipata pia mental health.
Pilika pilika, of course, yeah.
Mental health, yeah.
Lakini wakati ukiwa likizo nafikiri tulipiga yani kwenye pilika pilika.
Mimi nakumbuka tuliwahi kuwa naye kwenye nani, kwenye kipindi.
Of course, yeah. Kwenye ongeza bando. Tukamtafuta mama aliamwaga, si mchezo. Yes, kuna swali ambalo Yusta aliliacha hapa. Wewe unavyoona kwenye kazi yako mwakani unatimiza miaka ya 10 kwenye ualimu. Kwa hiyo una uzoefu wa kutosha. Hebu tuambie unavyoona wewe kweli.
Sawa.
Siku hizi ni wito au siku hizi
Wangapi wameitwa?
Tumekimbilia tu ajira yani.
imekuwa ndio kwa sababu ya mshahara?
Mimi ninavyoona yani ni kama nusu kwa nusu. Kuna 50% ambayo ni wito kweli, ukiona kabisa kweli anafundisha, jua kabisa kweli huyu mwalimu ameitwa na ule wito.
Ameitwa.
Lakini kuna wengine ni kwamba yeye kwamba ili mradi sababu ni kazi kama kazi nyingine, yani haithamini ile kazi yake. Kwa hiyo wako nusu kwa nusu. Sasa mimi wito wangu kama mwalimu, wewe hauna ule wito lakini ushaingia katika hii tasnia ya ualimu, basi jitahidi kila siku uwe unajifunza kwa wenzako ambao wale wana wito.
Ualimu.
Yani usiwe kwamba yani ukadharau kwamba kuna mtu mwingine anasema hao nao wana vierere ambao wenye wito wao sasa. Huyu anavoruka ruka na watoto mtandaoni labda anafanya nini, ana
Anaona
Anatafuta
kierere naye,
sifa.
kiki.
Anataka kuteuliwa.
anatafuta kiki, si anatafuta nini. Hao wapo sasa ndio wale ambao hawana wito sasa.
Hawana wito ya.
Ndio.
Yani ukifanya jambo fulani anakuambia huyu naye anataka kuone, anataka
Anataka uteuzi.
Anataka uteuzi.
uteuzi. Ana sifa sana. Lakini sasa so sifa ni unashindwa kujizuia kuna muda.
Yeah.
Yaani unashindwa kujizuia tu kwamba yani ukae tu hivi, yani unashindwa kujizuia.
Moyo unapata msukumo wa ndani.
Unajikuta tu saa nyingine unaruka tu na wanafunzi, unakaa nao, yani unapiga nao story, unajikuta tu hivi. Kwa hiyo unatoka ndani ya moyo. Kwa hiyo wale wengine ambao hawana wito basi wajitahidi hata kuna nini tu kupretend wakiwa kazini kwa muda ule, pretend hata kupenda tu wale watoto, kukaa nao.
Kujifunza.
Sisi walimu, unajua watoto wale wakiwa shuleni, mwalimu kwanza ni askari, anamlinda mwanafunzi akiwa shuleni.
Yeah.
Hilo ni la kwanza. Ukishajua hivyo, alafu mwalimu pia ni hakimu. Kwamba anaamua kesi. Mwalimu kaiba peni yangu.
Jamani.
Yeah.
Mpaka waamue kwamba hii peni ni ya huyu au ni ya huyu.
Sio mchezo.
Yaani sio mchezo. Kwa hiyo walimu yani utoke ndani ya moyo kwamba ujitahidi hata upretend kwa muda mchache ambao uko pale shuleni, basi wapende watoto, waone kama ni wa kwako. Yani walimu wajitahidi kwa hilo.
Yeah. Huwa yakitokea ya kutokea matukio ya ukatili kwa watoto, tunajiuliza hivi tufanyaje sasa? Yaani sisi kama waandishi wa habari labda tufanye hivi, labda wakati mwingine niliwahi kusema labda sijui serikali kabla ya kuajiri ingekuwa inafanya nani nyuma, inaenda mbali zaidi kwamba upelelezi kama kwenye baadhi ya kazi. Ukitaka kuajiriwa wanakuambia kabisa tunataka sifa za hii kazi, huyu mtu awe hivi, awe hivi, awe hivi, plus na maadili. Unadhani hiyo inaweza kusaidia?
Inaweza kasaidia, lakini sasa kuna muda mwingine huwezi kumjua mtu kwa kumwangalia tu kwamba huyu hana maadili.
Mm.
Kuna mwingine anachomekea vizuri na suti zake, lakini kumbe anatongoza wanafunzi.
No.
Lakini kumbe anawatamani wanafunzi pale shuleni.
Ndio.
Kwa hiyo sasa huwezi kumjua kwa kumwangalia kwamba kusema kwamba huyu au labda mtu mnene labda ndo atakuwa ametulia, anakuwa na maadili mazuri, au mtu mwembamba, huwezi kujua kwa kumwangalia.
Mm.
Kwa hiyo tu yani ni kwamba walimu tu tujue kwamba watoto hawa ni wa kwetu. Yani dhamana ya kumlea yule mtoto ni ya kwako.
Yeah.
Yani yule mtoto akiharibikiwa mikononi mwako kwamba ati ukamfanya kitendo cha kikatili afu ni mwalimu, yani ile hatia yani ni kubwa sana kwako. Kwa hiyo yani walimu wenzangu mimi natoa tu wito. Tuwapende watoto wakiwa shuleni. Yani ndio tuone kama vile ni watoto wetu.
Mm.
Yaani mimi kuna muda mwingine mpaka natamani nijengewe labda holi kubwa. Yaani nione nakaa na wale watoto nashinda nao kama weni, yani nione nashinda nao, lakini sasa ndio hivyo haiwezekani.
Wow.
Kwa hiyo tuwapende tu watoto. Yaani watoto kwanza wanalipa.
Mm.
Hivi tutaimba sawa. Imeshawahi kutokea labda kuna mtoto mwanafunzi ambaye kwenye shule unaofundisha amewahi kukuletea kesi ya kwamba kuna mwalimu fulani, mimi ni msichana, kuna mwalimu fulani wa kiume ananitongoza?
Hiyo haijawahi kutokea ila kwa wanafunzi.
Okay.
Wasema mwalimu bwana kuna nani fulani ananisumbua 1 2 3.
Mm.
Na kuna mvulana mwingine akamwambia mwalimu mimi nampenda fulani.
Yani
Anaogopa kwenda kumwambia isije ikaleta mashtaka, yes.
ukishakuwa nao karibu sasa, ukishakuwa nao karibu anakuelezea tu. Haoni aibu.
Wanakueleza
Mwalimu bwana napenda fulani. Yaani nikikaa darasani namuwaza, naambia sasa hivi soma. Uko mbeleni ukishakuwa wakubwa mtakutana tu, hamna na.
Jamani.
Kwa hiyo ukishasema kwamba anampenda, unaweka karibu, unapa kazi za vikundi bwana, ile wazoeana. Ukishazoeana baadaye wanajua kuchukuliana kwamba kawaida
kawaida tu.
Ni dada yangu huyu, ni mdogo wangu.
hao ni marafiki, ni mwanafunzi mwenzangu.
Okay, good.
Sasa turudi kwenye wimbo ambao umefanya pia na sisi tukakufahamu na ndio maana tumekuita hapa. Tutawimba ule wimbo alafu utatuambia kitu gani kilikusukuma kutengeneza wimbo wa namna ile.
Sawa. Tuimbe kwanza.
Tuimbe kwanza.
Jinsi anavyoita alikuwa anapenda sana kuimba akiwa shule.
Ah, sio uongo shoga yangu.
Ndio.
Kwanza alikuwa kwenye klabu ya Kiswahili.
Jiving. Haukuwa kwenye jiving kweli?
Sasa unanikosaje shoga yangu?
Wana jiving jamani, twaingia
Alafu mimi ndo niko mbele, alafu mimi ndo, yani mimi ndo niko natunga.
Makengeregesha.
kwa mbali baharini jamani, twende kazi.
Sasa ndio na vitendo tena kazi.
Ile tulikuwa tunafanya.
Mo ta ta. Mara tatu. Ta ta ta. Yani ta ta ta.
Hiyo sisi tukishajipanga pale ndio tunaanza kwenda ile ya hivi ta.
Umeiona hiyo eh?
Tukishajipanga, lakini wakati tunaingia sasa ndio hiyo tunaenda hivi. Hiyo tunapoingia ile kimstari.
Wanajaivi jamani, tunaingia jamani.
Shoga yangu ndo niko pale mbele shoga na kisikiti changu.
Twende kazi mwalimu Wema, madam.
Tuimbe.
Nikiimba mnasema mwambie sitaki.
Haya.
Okay.
Na tunaonyesha na vitendo sehemu gani ambazo mwanafunzi, yani mtoto hataki
Sawa.
Wanafunzi sasa leo.
kushikwa. Aki kushika hapa mwambie, mwambie sitaki.
Haya.
Aha.
Aki kushika hapa mwambie, mwambie sitaki.
Mwambie sitaki.
Aki kushika hapa mwambie.
Mwambie sitaki.
Mwambie sitaki.
Aki kushika hapa mwambie.
Mwambie sitaki.
Aki kushika hapa mwambie.
Mwambie sitaki.
Aki kuonga chipsi mwambie.
Mwambie sitaki.
Aki kupana pipi mwambie.
Mwambie sitaki.
Mwambie sitaki.
Inatosha.
Hivi hizi nyimbo unazowaimbisha hizi, kuna mmoja aliwahi kuja kukwambia kwamba mwalimu, yeye nimekutana na fulani akataka kunipa chips sijataka, yani nimekataa. Wanakuletea nani?
Hizo kesi hazija kuja ila za kushika. Hizo zinakuja mara nyingi sana. Mwalimu kanishika hapa kiunoni, kanishika hapa na umesema tuseme hatutaki sijui nani.
Shuleni.
Kwa hiyo zile, yani kutokana na hizi nyimbo watoto wenyewe kwa wenyewe wanatajana. Na kupitia hivyo tumegundua kwamba hata kwenye vyoo sasa hivi tumeamua tutenganishe vyoo.
Oh.
Watoto wa madarasa ya chini yale na madarasa ya juu.
Na
Mmoja kugundua kwamba kumbe vitendo vya kikatili shuleni vinafanyika kwenye vyoo.
yes.
Ama madarasa ya juu kama hawa la saba si wakubwa, maumbile yao pia ni makubwa. Hawa watu wengine wadogo wadogo wa darasa la kwanza wale ni wadogo. Kwa muda mwingine wale wa darasa la saba au darasa la sita ambao ni wakubwa wanatumia hela. Bwana nitakununulia muhogo siseme nakupa hela labda 200 au shilingi ngapi, 1 2 3. Kwa watoto wengi tumekuja kugundua kwamba kule kwenye vyoo ndio maana shuleni kwetu tumeweka maskauti kwamba wani kama usalama wa shule, yani kwamba hao ni kimya kimya, hawavai zile gwanda, lakini kwa jua kwamba chooni kule muda wa mapumziko aenda fanya, anaenda kuangalia kwamba kuna usalama. Je, na pia wanafunzi, kuna mwanafunzi mwingine tumegundua kwamba kiasi anasema anaenda chooni.
Okay.
Kumbe lengo lake kwamba akienda kule chooni anaenda kuvizia watoto wa darasa la kwanza darasa la pili, kwamba wale watoto muda mwingi waga anatoka mapumziko yao ni tofauti na hao wengine wakubwa.
Wanatoka na wao.
Kwa hiyo kule chooni anaenda anafanya nini? Anaanza kuwashikashika, kuwadanganya danganya. Kwa hiyo sasa kupitia hivyo tumetenganisha vyoo kwamba wale chekechea la kwanza na la pili vyoo vyao.
Na la pili. Sasa wewe mwingine ukionekana unaenda kule utakuwa unataka nini?
Ehe, yani bakora sasa hapo au na adhabu. Alafu wale wengine la tatu mpaka la nne vyoo vyao. Alafu madarasa mengine haya nao vyoo vyao. Hiyo kidogo inasaidia kupunguza kwamba wale wadogo wasifanywe hivyo vitendo.
Okay.
Kwa hiyo hiyo pia ni moja ya msukumo wa wewe kutengeneza wimbo ambao tumeimba. Mwambie sitaki, maana wimbo unaitwa Mwambie Sitaki.
Ni kweli. Mwambie sitaki.
Lakini utaratibu wa vyoo si watoto wa kike vya kwao, watoto wa kiume vya kwao.
Hiyo anazungumzia wadogo.
Kwa nani, kwa jinsia? Kwamba wale kwamba kwa rika, yani kwamba wadogo wa vyoo vyao, au kwamba mlango huu na mlango huu, basi la kwanza na la pili nyie ni upande huu, au wengine hivyo. Kwa sababu gani wale wadogo wengine hawawezi kuongea, wale darasa kwanza darasa la pili wakionea wao hawawezi kusema, yani viko tu.
Hawawezi kusema. Unajua kwa nini nimekuuliza hivi?
Wanalia.
Kwa sababu ulivyozungumza hivyo, nimeshtuka. Ina maana sasa watoto wa kiume kwa kiume wenyewe wanafanyiana ukatili.
Wanafanyana. Yani ukatili sio kwamba ni wakubwa peke yao wanafanyana, yani hata watoto wadogo wenyewe.
Yeah, kwamba jinsia moja na wanafanyiana hivyo vitendo.
Tulipataga kesi mtoto mkubwa, yani mtu na mdogo wake nyumbani wanafanya hicho kitendo. Sasa siku hiyo mdogo wake aliondoka na mama yake, yule mwanafunzi akambaka mbuzi wa mtu. Kwa yule mwenye mbuzi akaja shuleni na yule mbuzi kwamba huyu mwanafunzi kafanya 1 2 3. Kuja kugundua kwamba kumbe hajaanzia pale.
Ni alikuwa anamfanya mdogo wake. Sasa siku mdogo wake alikuwa ameondoka na mama yake.
Hayo. Na ni wa kiume huyo.
Kwa hiyo ni wa kiume. Kwa hiyo vitendo vya kikatili jamani vinaanzia huku chini.
I see.
Wazazi tuwache.
Yaani huku chini, huku chini.
Yaani wote watoto wote ni wa kiume na anamfanyia hivi mdogo wake.
Ni wa kiume. Anamfanyia mdogo wake na ni mdogo sana. Kwa hiyo mimi nashauri hata wazazi nyumbani. Si zamani kati tulikuwa wadogo, tulikuwa tunaogeshwa mpaka darasa la kwanza la pili. Lakini sasa hivi wazazi hawana huo muda.
Mimi mwanangu yuko na
Oga mwenyewe
Oga mwenyewe bwana, yeye ushakuwa mkubwa yeye. Lakini sasa kupitia kule kumwogesha mtoto unagundua vitu kwamba mbona huyu yupo hivi,
See.
Mbona ukikugusa hapa unashtuka hapa hivi?
hivi na hivi. Ehe, yani hata kwa wiki tenga hata siku hii moja muogeshe mwanao.
Moja. Sasa
Na alijifunzia wapi huyo mtoto kwenye kumdadisi dadisi?
Yaani huwezi jua sasa kwamba amejifunzia sehemu gani wala wapi, lakini ndio kesi imekuja shuleni, mwenye mbuzi kalalamika kwamba mbuzi wake kafanyiwa hivi.
Se.
Kuja kugundua mama mtoto wake yule mdogo kumbe ndio mchezo ana kila siku anafanya yule mdogo wake mdogo ambaye yuko darasa la kwanza yuko la sita.
Na mama ana wasiwasi.
Mama yuko busy, hana muda.
Ndio.
Ndio, na hajui ana wasiwasi gani wakati ni mtu na mdogo wake.
Yaani mtu na mdogo wake. Kwa hiyo vitendo vya kikatili havianzii kwa watu wa mbali, kwamba eti mtu atoke huko, ndani humo humo vinaanzia.
tunamaliziaje kwa kuiambia jamii, kwa sababu hili ni swala la kijamii. Wewe sasa Mwalimu Wema hapo umeambiwa uongee na jamii kwa dakika moja.
Jamii kwanza sasa hivi kwenye malezi tumepwaya. Yaani malezi sasa hivi tumewachia kwamba hawa watoto wa kiume watajilea wenyewe. Watoto wa kiume kwenye malezi hatujawekea sana kipaumbele.
Naam.
Yaani tumeweka malezi katika watoto wa kike tu.
Mtoto wa kike.
Lakini je, watoto wa kiume, je, malezi hawahitaji? Wanahitaji. Kwa hiyo sasa tuwekeze nguvu kubwa sana kwa watoto wa kike na pia wa kiume. Hawa watoto wa kiume wana mambo mengi sana, yaani wanaumizwa sana, lakini wa kumwambia hamna. Kwa hiyo jamani wazazi, mtoto wa kiume pia mpangie muda kurudi nyumbani. Sio mtoto wa kiume haui jembe langu hili muda wote tu akirudi nyumbani.
Yeah.
Sasa huwezi jua huko anafanya vitu gani, anafanywa vitendo gani. Na mtoto ambaye amefanywa ukatili, unajua kujua historia kwamba mtu alifanywa ukatili lazima na yeye amfanyie mwenzake. Ndio hiyo sasa cheni inazidi kuongezeka kwamba mimi nisimefanyiwa na mimi nitatafuta mtu nimfanyie au nitatafuta tena mtu mwingine anifanyie tena mimi.
Ndio.
Ndio hapo mwanzo yani cheni inazidi kuongezeka. Sasa fikiria katika shule atokee mwanafunzi huyu mmoja kafanyiwa na amfanyie mwenzake, amfanyie mwenzake.
Yeah.
Hiyo cheni ina. Kwa hiyo ni jukumu la malezi useme kwamba huyu sio mwanangu.
Inaendelea kusambaa hivi.
Hapana, hapana.
Yaani malezi ni yani mtoto mwenzako ndio muone kama wa kwako. Kwamba usangae kwamba huyu sio mwanangu, mwanao ataponea wapi kama tayari anacheza na mtoto ambaye tayari ashafanyiwa hicho kitendo.
Ambaye amefanywa ukatili kweli?
Yeah.
Kwa hiyo upendo jamani wazazi, tuone watoto wenzetu kama wa kwetu. Na mzazi unapopewa hiyo kesi basi chukulia kwa serious. Mwingine anapiga kesi, mnamsingizia mwanangu. Ha?
Ndio wazazi ndio wanapoharibu hapo.
Tunakusingizia ili iweje sasa? Kwa hiyo ni wazazi jamani, kuweni serious kwenye malezi. Tafute hela, lakini jua mtafute hela kwa ajili ya mtoto. Sasa mtoto mwenyewe ndo huyo sasa ashaharibika. Hizo hela zako zina faida gani kwa huyo mtoto?
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuwalinde watoto, tuwasaidie.
Wema, well spoken. Tunaomba mitandao yake ya kijamii jamani, tunakupataje? Instagram.
Facebook naanza Wema Mzava.
Ehe.
Wema Mzava Facebook.
Ehe.
Instagram Wema Mzava 23 mwisho.
Okay, ndo mwaka uliozaliwa huu.
Mwaka nilianza kutamba. Mwaka nilianza kutamba.
Ah, jamani, Wema Mzava na kuangalia hapa jamani, huyu hapa nimemuona, ni huyu hapa eh?
Mzava. Pia kuangalia kuna nyimbo nyingi sana za watoto kwamba wazazi mpunguze ubize nini, kuna mafunzo mengi mtapata nyimbo.
Wow. Ndio.
Kwa wazazi mpunguze ubize.
Anasombida amekufollow, ngoja nami nikufollow.
Producer wetu, mpishi wetu wa Mama Mia.
Producer. Yeah. Tumefurahi kuona wewe Madam Wema. All the best.
Asante sana.
Kila la heri, endelea kuupiga mwingi mama. One day Yesu uteuzi utakukuta tu.
Na pia na mkuu wangu wa wilaya jamani, namshukuru Nikki wa Pili, amenipa udhamini wa kurekodi hizi nyimbo kwamba analipia kila kitu.
Ehe.
Kwa hiyo ukishakuwa na wito mambo mengine yanatokea tu.
Wow. Sawa sawa.
Yanajiseti tu, hautumii nguvu, hahitaji ushirikina.
Hautumii nguvu kwa kweli.